Wewe. Tuinue jina lako Jehova, tukisema wewe ni mweza, una nguvu, unaweza, unastahili, unatenda mambo makuu, mambo ya ajabu, mambo tusiyoyaweza, tusiyoyajua, wewe unayajua. Jehova Jire, siku ya leo tunayo kila sababu ya kukuabudu na kukuinua, tukisema hakika wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni muweza, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Siku ya leo tumekusanyika mahala hapa kukuletea shukrani kwa sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu, e Mungu wa mbinguni. Siku hizo kadha ambazo zimepita nyuma yetu Bwana, tulipotoka katika kiwanja hiki Bwana, umezidi kuwa mwaminifu, umezidi kuwa kiongozi, umezidi kuwa mlinzi, umezidi kuwa tegemeo letu, e mfalme wa falme. Hivi umbali huu tuakiri Bwana wa Bwana ya kwamba hakika wewe ni Ebeneza, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova Jire, awezaye kutenda ishara na miujiza ni wewe Bwana wa mabwana. Siku ya leo tumekuja mahala hapa kuzidi kukushukuru e mfalme wa Mungu wa mbinguni, ni kwa sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu katika hali zetu zote, e Bwana wa mabwana. Asante kwa sababu ya siku ya leo Jehova, uliyejua tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu ya kwamba tutakusanyika mahala hapa e Bwana mabwana, ili kwamba tukaweze kushiriki neno lako katika kiwanja hiki Jehova, ili kwamba tukaweze kuhubiri neno lako katika mahala hapa Bwana mabwana. Tunakushukuru kwa sababu ya tangia mwanzo Jehova Jire, umekuwa pamoja nasi katikati na hata wakati huu Bwana, ambapo tumetoka kutoa dhabihu zetu za sifa mikononi mwako. Mungu wa mbinguni, tuwaziinua mbele zako tukiomba mfalme wa mbinguni ukapate kupokea kila dhabihu ambayo tumetoa mahala hapa Jehova Jire. Mahala hapa tumeomba Jehova, mahala hapa tumekuabudu, mahala hapa Jehova hata tumeshuhudia matendo yako Jehova. Hivyo kila jambo nairudisha mikononi mwako, zidi kudhihirisha Jehova ukuu wako Baba na hata na uweza wako katika jina la Yesu. Nafasi hii Bwana mabwana imewadia tunapoenda kuingia katika kipindi cha neno lako Bwana mabwana, ili kwamba ukapate kusemezana pamoja na nyoyo zetu Bwana wa mbinguni. Jinsi gata vijeshi zetu mikononi mwako, tukiomba mapenzi yako yakapate kutendeka. Lele kila mmoja wetu Jehova, bariki kila mmoja wetu e Mungu wa mbinguni, tukaweze kutembea pamoja nawe Jehova. Acha neno lako linaposhuka Mungu wa mbinguni katika mahala hapa Jehova, acha likaanguke katika udongo wa nyoyo zetu ambazo zimeandalika tayari kupokea neno la siku ya leo Bwana mabwana, ili kwamba tukaweze kubarikiwa na kujengeka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Tunajua ya kwamba kila neno linalotoka kinywani mwako Bwana halitakurudia bure pasipo kutimiza lengo wala makusudio yako Jehova. Hivyo tuwafungua nyoyo zetu Bwana. Karibu Yesu mwana wa Mungu uliye hai, shuka Bwana mabwana ndani ya nyoyo zetu, penya, tawala, tamalaki Bwana, hudumia nyoyo zetu Mungu wa mbinguni. Tuko na kiu na tuko na njaa ya neno lako Bwana, ndiposa umetukusanyisha mahala pa Bwana katika meza hii yako e Mungu wa mbinguni, ukiwa na kusudi ya kutulisha na hata kutunywesha. Tuko tayari Bwana mabwana kupokea kutoka kwako. Hivyo tunaomba Bwana mapenzi yako yakapate kutendeka, neno lako lisije likarudi bure pasipo kutimiza makusudio na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba amani yako, utulivu wako Jehova, anga yako Jehova, hata ikatakaswe kwa damu yako takatifu, ili kila msikilizaji atakayesikiliza neno hili akabarikiwe na akajengeke katika maisha yake ya kiroho. Pokea sifa, pokea utukufu na shukrani katika jina la Yesu nimeomba na hata nimeweza kuamini. Amen. Amen. Haleluya. Na wasalimu kanisa la Bwana, kanisa lisilo na ukuta kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Popote ambapo mlipo, nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru ni kwa sababu ya nafasi hii na muda huu ambao tumeweza kutenga ili kwamba tukaweze kupatana mahala hapa, ili kwamba tukazidi kupeperusha injili ya Bwana, kwa maana ni kazi ambayo Yesu Kristo aliweza kutuachia muda na wakati ambapo alipoweza kumaliza kazi yake hapa duniani, akasema ya kwamba sasa nawapa amri enyi ambao mmenisikiliza, enyi ambao mmenipokea, Enendeni katika mataifa yote ili kwamba mkapate kuwahubiria injili ya Bwana. Bwana apewe sifa. Na yeyote atakayeweza kuliamini neno hili na akapate kubatizwa akaweze kufanyika kwa mwanafunzi wangu, aweze kuingia katika mahali ambapo Bwana ameweza kukusudia kwamba kila mmoja wetu tunapotoka ulimwenguni huu tuwe tumejiandalia mahali pema, mahali pazuri tutakapoweza kuelekea, kwa maana kuna maisha mengine ambao ni mazuri, ambao ni mema. Bwana apewe sifa. Mahali pale ambapo hakuna kilio, mahali pale ambapo hapana kuomboleza, mahali pale ambapo hapana kuchoka, ni kustarehe na kumsifu na kumwabudu Mungu milele na milele, usiku na mchana, pasipo kupumzika. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo nafasi hii, karibuni sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana awatende vyema katika jina la Yesu Kristo. Kwako usinijua, naitwa Mchungaji Lawrence, nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu, na hudumu na kanisa hili la EndDay Revival Ministry chini ya askofu wetu ambaye siku ya leo ameweza kunitunuku nafasi hii ili kwamba tukapate kusemezana pamoja nawe katika social media hii, na naamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa sana unapoandamana pamoja nami katika jina la Yesu Kristo, na Bwana wetu atutende mema na mambo mazuri. Basi nisipopoteza muda wala wakati, ningelipenda twende moja kwa moja katika andiko la Bwana ambalo tunaenda kulipokea katika Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu mlango wake wa 13. Injili ya Luka, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu mlango wa 13, tuanzie mstari wake wa 10 pale tukiteremka hadi 16, na tutaweza kubarikiwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Luka 13 mstari wake wa 10, na Bwana wetu atatubariki unapoandamana pamoja nami ili kwamba tuweze kujitia nguvu na neno hili siku ya leo ambalo Bwana ameliandaa ili tuweze kujifunza. Neno lasema hivi: siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Bwana alibariki neno lake. Bwana asifiwe. Basi neno hili neno nzuri, neno la Bwana ambalo linatufundisha jinsi ambavyo Kristo alivyo na huruma. Kwa hivyo siku ya leo ningelipenda kuzungumzia huruma ya Yesu au kuhurumiwa na Mungu katika maisha yetu, kwa sababu wapendwa wa Mungu, ningelipenda tukaweza kukubaliana na wewe ya kwamba kila mmoja wetu yuhitaji huruma zake Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu pasipo kupokea huruma ya Mungu, hakika hakuna jambo lote lile ambalo unaweza kulifanya. Siku ya leo uko na uzima ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Siku ya leo una hiyo kazi ambayo unaifanya ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Sio watu wote ambao wako katika hiyo hali ambayo uko ndani yake. Ni kuna watu wengine ambao wanatamani tu akaweze kuwa kama jinsi ambavyo ulivyo. Kuna watu wengine ambao wanatamani tu akaweze kuwa na kile ambacho uko nacho. Waweza ukakiona, ukakizoea, ukaona ya kwamba ni kawaida, au ukaona ya kwamba haistahili au haifai. Mahali ambapo ulipo ni kwa sababu ya huruma yake Mwenyezi Mungu. Umbali ambao umefika ni kwa sababu ya huruma yake Mwenyezi Mungu, wapendwa wa Bwana. Ndiposa siku ya leo ningelipenda tukaweze kulizungumzia neno hili kwa kiundani ili kwamba tukapate kuelewa katika jina la Yesu Kristo, likaweze kuwa la msaada kwetu katika siku hii ya leo. Na hivyo tunaona hapa ya kwamba Yesu Kristo katika hiyo siku ya Sabato akawa anatembea au akawa anaingia katika sinagoge mojawapo, kama jinsi ambavyo siku ya leo anaweza akawa anatembea Na akapata kuingia katika mahala hapa ambapo tunahubiri injili ya Kristo, ndio sinagogi yetu katika mahala hapa siku ya leo. Bwana atukuzwe sana. Na alipotembea mahala pale au alipoingia katika mahala pale, Biblia inasema ya kwamba katika ile sinagogi palikuwa na mtu mmoja au mwanamke mmoja ambaye alikuwa na shida. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na pepo ya udhaifu. Bwana tusaidie sana, kwa maana katika ile jambo au katika ile hali yake ya kawaida kuna kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua ambacho hakikuwa kimetokana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na jambo lolote lile ambalo halijatokana na Mungu huenda ikawa ni pepo ambayo imetumwa katika maisha yetu ili kwamba ikapate kutuangamiza au ikapate kutusumbua, na ili tusije tukaona wema na ukuu wake Mwenyezi Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Tazama, mwanamke huyu alikuja mahali ambapo ni katika sinagogi, mahali ambapo ni patakatifu, lakini baada shetani katika kazi yake hakuweza kumwacha. Si kusema ya kwamba wakati ambapo unapoingia kanisani unaweza ukatoka mahala au unaweza kuwa ya kwamba uko safe zaidi, wapendwa wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba katika ile sinagogi palikuwa na mtu ambaye bado alikuwa na lile pepo. Shetani alimruhusu aingie katika kanisa, akaonekana ndiyo ameingia katika kanisa, ameingia katika mahali ambapo uponyaji wake na kuwekwa kwake huru kunaweza kukapatikana, lakini hakuweza kumhurumia na kumwacha. Bwana asifiwe sana, kwa sababu yeye muda na wakati wote hamuwazii mema. Bwana asifiwe sana. Iligharimu wema wake Mungu na huruma zake Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alitambua kwamba kuna mtu ambaye ameenda mahala pale, lakini kuna pepo ambayo imekuwa ikimsumbua. Wapendwa wa Bwana, hata nasi siku ya leo tunaweza kuwa tunakuja kanisani, tunaweza kuwa tunaenda katika mahali ambapo injili inahubiriwa, tunaweza kuwa tunafanya shughuli zetu, lakini kuna pepo moja ambayo imetufunga na bado hatujaweza kulitambua. Bwana asifiwe sana. Inaweza ikawa ni pepo ya hasira, inaweza ikawa ni pepo ya kiu, inaweza ikawa ni pepo ya mambo ya dunia hii. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja wetu yuko na udhaifu wake, wapendwa wa Mungu. Kila mmoja wetu yuko na udhaifu wake, na hiyo udhaifu ndio siku ya leo ninalitambua kama pepo, kwa maana Biblia imesema ya kwamba ni pepo. Bwana asifiwe sana. Kwa maana linapoinuka huwa hauwezi kustahimili, bali na kugharimu ya kwamba upate kuitii na kufuata jinsi ambavyo inavyokuelekeza. Iwe ni kitu kizuri au ni kitu kibaya. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho kinakuelekeza katika kufanya mambo mabaya, hiyo inaitwa pepo. Bwana asifiwe sana. Pengine unatamani kufanya kitu kizuri. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kuna wakati ambapo Paulo alikuwa anasema kwamba yale mambo mazuri nataka kuyafanya, lakini najikuta ya kwamba yale ambayo sitaki kuyafanya, hayo ndiyo nayo yafanya. Bwana asifiwe sana. Ni kumaanisha kwamba kuna pepo ambayo ilikuwa inamsumbua, inamuongoza kumwelekeza, lakini siku ya leo, mpendo wa Mungu, Yesu Kristo akaona ya kwamba huyu ndiyo ako na mwito, huyu ndiyo ako na upendo wa kumjua Mungu, ndiposa amekimbia katika mahali ambapo neno la Mungu lahubiriwa, lakini kuna pepo moja ambayo imemshika na ni pepo ya udhaifu ambayo ikiingia katika maisha yake inamhangaisha na inamsumbua. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba ilikuwa imemsumbua sio mwaka mmoja, sio miaka miwili, sio miaka mitatu. Anaenda kanisani, anaenda katika, anakutana na watu, lakini ile pepo bado haijamwachilia. Siku ya leo, mpendo wa Bwana, inahitajika intervention yake Yesu Kristo, intervention yake Mungu, ili kwamba ile pepo likapate kuondoka. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alipomuona, jambo la kwanza alipata kumhurumia. Ni kwa sababu anaona ndio ako willing katika kutafuta Mungu, ako willing katika kufanya kazi ya Mungu, lakini bado kuna pepo ya udhaifu ambapo ikiinuka inamfunga na hawezi kuendelea na kufanya kazi yake ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alipomuona, haleluya, katika na akajua ya kwamba amekuwa katika hali amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mama ambaye alikuwa katika kipindi cha shida, miaka si moja, miaka si miwili, wala si 10, bali 18, akiwa maisha yake yamepindana. Wapendwa wa Mungu, pepo inapoingia katika maisha yako, maisha yako hainyooki. Bwana asifiwe sana. Pepo yote ile inapoingia katika huduma yako, huduma haiwezi kanyoka. Pepo yote inapoingia katika utumishi wako au huduma yako haiwezi ikanyoka, mpendwa wa Bwana. Haleluya. Bali inaipinda. Badala ya kukuelekeza katika destiny yako, huwa inataka kuipinda na kukuelekeza katika jehanamu ya moto. Hiyo ndiyo kazi ya yule ambaye ni adui. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kazi yake ni kuja na kuiba kile ambacho kinastahili, kuja kuiba nyota yako, kuja kuiba imani yako, kuja kukuiba au Ile njia ambayo unayostahili kuifuata ili ukaweze kuingia katika uzima wa milele na kazi ile ikupinde. Sio watu wote waliozaliwa wakiwa wabaya, wapendwa wa Mungu, lakini shetani anapoingilia katikati anatia pepo ya udhaifu. Maisha yao hata kama ilikuwa ni mazuri, ikishapindwa unakuta mtu anabadilika, unakuta mtu anageuka, unakuta mtu anaacha ile njia ambayo ilikuwa ni nzuri, anageuka au anapindwa maisha yake. Kama alikuwa ni kijana mzuri, unakuta kwamba maisha yake yakipindwa, badala ya kufanya kazi na ujana, nguvu za ujana wake katika Mungu, Biblia unakuta kwamba ana haribu nguvu zake katika anasa na starehe ambazo hazitampeleka mahali ambapo anastahili. Bwana asifiwe sana. Ni maisha yamepindwa. Kama ni maisha ya mama, utakuta kwamba mama ambaye angestahili kufanya kazi ya Mungu na huduma ya Mungu, maisha yake yakipindwa, utamkuta katika mahali ambapo sio pazuri, utamkuta katika ulevi, utamkuta katika ukahaba, utamkuta katika usherati. Ni kwa sababu gani? Shetani amepinda maisha yake, amepinda maisha yake, akaleta pepo ya udhaifu. Tamaa inainuka kila wakati, iwe ni tamaa ya pombe, iwe ni tamaa ya sigara, iwe ni tamaa ya anasa ya dunia hii. Pepo ile inapoinuka inapinda maisha yako mpendwa. Siku ya leo wapendwa wa Mungu, ndiposa neno hilo limeshuka likasema ya kwamba Yesu Kristo akaona ya kwamba katika ile sinagogi kuna mtu ambaye maisha yake yamepindwa. Kuna mtu ambaye mambo yake yamepindwa, destiny yake imepindwa, huduma yake imepindwa. Alikuwa amempenda Mungu, lakini shetani anapoingilia kati, akipinda, anakutoa katika reli ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Alipomuona akahuzunika, akamhurumia. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba yule ambaye hakuweza kujiosha, Yesu alipomuona akamuita na akamwambia, mama, umefunguliwa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu umekutana na yule ambaye yuko na uweza na mamlaka ya kuweza kukufungua. Kuna mambo mengine ambayo yakipindwa na adui, wapendwa, hauwezi ukajifungua katika uweza wako, katika nguvu zako, waufanyiwe jambo gani? Inahitaji Yesu Kristo peke yake kuweza kuingilia kati ndani ya moyo wako, ili kwamba ukamwambie siku ya leo, Yesu, nataka ukanyoshe njia zangu, nataka ukanyoshe mapito yangu, nataka ukanyoshe destiny yangu, ili kwamba nikaweze kuwa kile ambacho uliniumba nikaweze kukua. Wapendwa wa Bwana, pengine maisha ambayo unayoyaishi sio yale ambayo Mungu alikuwa anataka ukapate kuyaishi. Mahali ambapo unapoenendanga kila siku sio mahali ambapo Bwana alipenda ukaendenge mahala pale, lakini kwa sababu maisha yako yalipindwa, destiny yako yalipindwa, unajikutanga ya kwamba umefika mahala pale. Ni kwa sababu ile pepo ya udhaifu inapoingia, inapoinuka, unajikuta unafanya kile ambacho haukustahili kuyatenda. Lakini siku ya leo Biblia inasema ya kwamba Yesu alipomwona akamwa katika udhaifu wake, akamwambia ya kwamba umefunguliwa udhaifu wako. Bwana asifiwe sana. Aliangalia jinsi ambavyo ako na moyo au ako willing katika kumtumikia Bwana, akafika mahala pale akasema ya kwamba sitakuacha jinsi ambavyo ulivyo. Wapendwa wa Mungu, siku ya leo Yesu Kristo anapoingia ndani ya moyo wako hata kuacha jinsi ambavyo ulivyo. Ukimruhusu akapate kuingia katika nyumba yako, hata iache jinsi ambavyo ilivyo. Hata kama nyumba yako ilikuwa imepindwa miaka mingi, miaka kadhaa, Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo utakapomruhusu akapate kuingilia katikati, apate kuingilia ndani ya hiyo nyumba, maisha yako atapata kutengeneza tena. Haijalishi imechukua miaka mingapi, haijalishi imeteseka miaka mingapi, au adui alikuwa ameipinda miaka mingapi. Wewe ambao ulikuwa umekuwa destined kwenda mahali pazuri, unajikutanga ya kwamba uko mahali ambapo sio pazuri. Hata dhamiri yako inakuambianga ya kwamba hii jambo ambalo unalolitenda sio nzuri. Bwana atusaidie sana. Siku ya leo Yesu Kristo anaingia, anakuambia kwamba maisha yako imefunguliwa tena. Ulikuwa umefungwa na hiyo tamaa, ulikuwa umefungwa na hiyo anasa, ulikuwa umepindwa maisha yako na yule ambaye ni adui. Siku ya leo Yesu Kristo atakapo amekuona na ako willing kukufungua tena, ukaweze kuwa huru, utoke katika hicho kifungo cha ulevi, utoke katika hicho kifungo cha ukahaba, ukatoke katika hicho kifungo cha tamaa na anasa ya dunia hii, ili kwamba akaitengeneze tena, akainyoshe tena, anyoshe mapito yako, anyoshe ndoa yako, anyoshe ujana wako, anyoshe uzee wako, ili kwamba ikaweze kukua jinsi ambavyo Bwana anavyokusudia ukawe. Wapendwa wa Mungu, haukuumbwa ili kwamba ndoa yako ikaharibike.
Haukuumbwa ili kwamba watoto wako wahangaishwe na dunia, bali wanahangaishwa ni kwa sababu gani? Maisha yao yamepindwa, destiny yao yamepindwa na yule ambaye ni adui, na ni pepo mbaya ambayo inahitaji tu Yesu Kristo apate kuingilia kati. Hakuna yote yule ambaye anayeweza kuitoa. Bwana atusaidie sana. Unaweza ukajaribu mambo mengi katika uwezo wako, katika experience yako, lakini hautatoboa. Unahitaji Yesu Kristo peke yake ili kwamba kapate kuingilia kati. Bwana asifiwe sana. Biblia imesema katika mstari wa 13, katika mlango wa 13 mstari wa 16 inasema ya kwamba na huyu mwanamke aliyeozoa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii haikupasa afunguliwe katika kifungo hiki siku ya Sabato. Bwana asifiwe sana. Haijalishi siku ya leo ni siku gani, kwa maana Yesu Kristo ndiye Yesu wa Sabato. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba imekupasa ufunguliwe hata kama ni siku ya Sabato. Imekupasa ufunguliwe wapendwa. Wewe ambao unayenisikiliza siku ya leo, tumekuja na ujumbe ya kwamba unapaswa kufunguliwa. Unapaswa kufunguliwa, unapaswa kuwekwa huru, utolewe katika hicho kifungo ambacho kimekufunga miaka hiyo yote, ili kwamba maisha yako yakatengenezwe tena, mahusiano yako yakarejee tena na Mungu wako, ili kwamba ukaweze kuwa kile ambacho Mungu alikusudia ukaweze kukua. Haleluya. Umbali huu ambao umeletwa na Mungu, Mungu hajakuleta uteseke. Mahali ambapo umeletwa umefika, Mungu hapendi ukapate kuangamia, lakini Mungu anakusudia ya kwamba ukapate kupata maisha mazuri. Mungu anakusudia ukapate mema, mambo mema, matunda ya nchi hii ambayo Mungu ameahidi kwa watu wake ukapate kuyashiriki. Bwana asifiwe sana. Haukuumbwa ukapate kula makombo. Bwana asifiwe sana. Mabaki ya dunia hii. Bwana tusaidie sana. Sulemani katika kitabu cha Ecclesiastes, Bwana asifiwe sana, anashangaa kwa sababu Biblia anasema ya kwamba anashangaa kuwaona watu ambao ni wa ufalme, Bwana asifiwe sana, watoto ambao ni wa kifalme wanatembea kwa miguu. Bwana tusaidie sana. Na wale ambao ni wa dunia ndio wanaopanda farasi. Bwana asifiwe sana. Wapendwa wa Mungu, jambo gani na hilo linamaanisha nini? Ya kwamba wewe pia unastahili, Bwana asifiwe sana, kushiriki baraka za Mungu. Uliumbwa na Mungu ukapate kubarikiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivyo hii baraka zitakuja tu wakati ambapo Kristo atakapoingia ndani ya maisha yako, ili kwamba akanyoshe njia zako, anyoshe mapito yako, anyoshe destiny yako, anyoshe ndoa yako, mpendwa wa Bwana, ikaweze kuwa huru, ikaweze kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Ufurahie matunda na mema ambayo Mungu amekusudia. Haujaumbwa uteseke, haujaumbwa uangamie, haujaumbwa ukapate kudharauliwa, haujaumbwa wapendwa, au haujaletwa katika umbali huu dunia ikutese, dunia ikupinde. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ako na kusudi njema na mazuri, ndiposa amekuhifadhi. Kinachohitajika ni siku ya leo ufungue moyo wako ukamwambie Yesu kwamba karibu, ili kwamba nami pia nikapate kutengenezwa, nikaweze kuwa jinsi ambavyo unavyonihitaji nikawe. Bwana asifiwe sana. Karibisha Yesu peke yake. Usikaribishe mambo mengine. Yesu peke yake akiingia atasafisha moyo wako, akiingia atasafisha mambo yako, akiingia atasafisha destiny yako. Utafika mahali ambapo Bwana alikuwa amekusudia ukaweze kufika katika jina la Yesu Kristo. Uliumbwa ili kwamba ukapate kumtumikia Bwana. Haleluya. Lakini mambo yetu yanaharibika ni kwa sababu mambo yetu yamepindwa na hii pepo ya udhaifu. Bwana asifiwe sana. Na huo udhaifu ndio kitu ambacho Yesu Kristo anataka kukuondolea siku ya leo katika maisha yako wapendwa. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa nimekuja na ujumbe huu nikwambia mpendwa ya kwamba usikubali Yesu Kristo akakupita katika siku ya leo. Ni kwa sababu ametembea katika sinagogi, ametembea katika hekalu hili, ili kwamba yeyote yule ambaye atakayemsikiliza sauti yake amwambie karibu, anataka kukunyosha, anataka kunyosha mapito yako, anataka kunyosha njia zako, anataka kunyosha mtazamo wako, ili kwamba uwe una tafakari ya mbinguni, uwe una tafakari mahali ambapo utakapoelekea utakapotoka katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa wa Mungu, linawezekana katika kuamini, katika kumpokea, katika kumruhusu ya kwamba Yesu Kristo umetembea katika sinagogi, karibu ndani ya moyo wangu, nitengeneze, nisafishe, ninyoshe tena katika jina la Yesu Kristo. Unahitaji kunyoshwa mpendwa wa Bwana na Yesu Kristo, ili kwamba mambo yako yakaweze kuwa safi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi alipomwona Alipopata nafasi ndani ya moyo wake, aliweza kumfungua kutoka katika hicho kifungo na akawa huru kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo anasema kwamba mtakapomfahamu, mtakapomuelewa, hakika mtapata kuondolewa katika kila kifungo na mtakuwa huru kweli kweli. Vipindo vyote vitapata kuondolewa katika maisha yenu. Kwa hivyo siku ya leo karibisha Yesu Kristo ili kwamba akapate kukufungua, mambo yako yakawe sawa, ndoa yako ikawe sawa, biashara yako ikawe sawa, nyumba yako ikawe sawa, ili kwamba ukapate kumtumikia Bwana Mungu wako, kwa maana wewe pia ni wa ufalme wa Mungu. Yesu Kristo alisema kwamba huyu mwanamke pia haikupasa afunguliwe katika kifungo hiki. Bwana asifiwe sana. Nawe pia inakupasa ufunguliwe ili kwamba ukaweze kuwa huru kweli kweli, umtumikie Bwana katika uwezo wako, katika nguvu zako na kwa bidii zako. Kile ambacho kimefanya umtumikie Bwana ni kwa sababu kuna kifungo ambacho kilikuwa kimekufunga. Lakini siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ametembea katika kiwanja hiki, ametembea katika sinagogi hii, kuweza kupata mtu mmoja atakayemnyosha tena, ili kwamba yale mapindo yote ambayo alikuwa amepindwa na adui yakapate kunyooka na yakawe laini tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu wa mbinguni aingie ndani ya moyo wako, akubariki na anyoshe tena njia zote ambazo zilikuwa zimepindwa na ile adui kwa jina la Yesu Kristo. May God bless you so much. Bwana akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Naenda kushukuru kwa sababu ya neno hilo. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya nafasi na muda hii ambao umetupa, e Bwana, ili kwamba tukashiriki neno lako ambalo ulikuwa umeona Bwana ya kwamba njia zetu, destiny zetu, ndoa zetu, maisha yetu ilikuwa chini ya kifungo na mambo yetu yalikuwa yamepindwa, e Bwana, na ikakupendeza ya kwamba siku ya leo ukatutembelee ili kwamba ukapate kutunyosha, ili kwamba tukaweze kuwa kama jinsi ambavyo ulivyokuwa unakusudia na jinsi ambavyo ulivyotuumba tukawe Bwana. Asante Bwana mabwana, na mkabidhi kila mmoja ambaye amenisikiliza siku ya leo maisha yake, e Mungu wa mbinguni, ambaye ilikuwa imepindwa na adui. Bwana mabwana, siku ya leo pata kuinyosha tena, ili kwamba Mungu wa mbinguni akashiriki baraka zako, akaone ukuu wako na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Alikuwa anakutazamia kwa njia moja na nyingine. Bwana mabwana, siku ya leo mtembelee, ili Mungu wa mbinguni akaone ushindi na uweza unaotokana kwako. Pokea utukufu, pokea heshima na sifa kwa mema yote ambayo umeenda kumtendea katika jina la Yesu. Nimeshukuru, nimepata, nimeamini. Amen, amen, amen. Haleluya. Basi Mungu akubariki. Nitafika hapo kwa siku ya leo na Bwana aweze kutenda mambo mema. Naamini ya kwamba na sasa hivi mambo yako yamenyoshwa katika uweza wa Bwana. It's not by might, not by power, but by the Holy Spirit of God. Kama umempokea, karibu sana na Mungu akutende mema. Tukutane tena wakati mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Haleluya.